Kwa changamoto ya sukari huwa napata maswali mengi sana. Wananiuliza kwamba sukari type 1 ni sukari ya aina gani na sukari type 2 ni sukari ya aina gani. Mara nyingi huwa napenda kuwaelezea sukari type 1 iko vipi na sukari type 2 iko vipi. Lakini leo nitakujibu swali hili, lakini pia nitakuelekeza na namna gani unaweza ukapata tiba kutokana na kisukari type 1 na kisukari type 2. Sukari type 1 ni ile sukari ambayo inakuanza ukiwa na umri mdogo, kwa sababu kwamba kongosho yako imeshindwa kabisa kutengeneza ile homoni ya insulin pindi unapokuwa mdogo. Hata wakati mwingine unapokuwa una umri wa miaka 25 au miaka 30 pia inaweza kutokea sukari type 1. Unajikuta tu kwamba kongosho yako inafeli kabisa kutengeneza ile homoni ya insulin. Badala yake unapata msaidizi kwa kuchoma sindano za insulin. Sukari type 1 inamwanza mtu akiwa na umri mdogo. Mara nyingi watoto wanapokuwa na changamoto ya kongosho yao kuto kutengeneza ile homoni ya insulin, mtoto mwenye kuanzia miaka 0 mpaka miaka 15 mpaka miaka 17 au wanapopata sukari ndio tunaita sukari type 1, kwa sababu kongosho yao haina uwezo kabisa wa kuweza kutengeneza ile homoni ya insulin. Wanaweza kama matumizi ya msaidizi wa vidonge, lakini baadaye wanachoma sindano kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu ile kongosho yao na iweze kutengeneza insulin ambayo inahitajika katika mwili. Na sukari type 2 ni sukari ambayo mtu anakuwa inamwanza akiwa na umri wa mtu mzima, yani tukianzia miaka 30, 35, 40 na kuendelea. Ile sukari tunaipa jina kwamba sukari type 2. Na lakini pia tukifanya vipimo tunaweza kuona kabisa kwamba kongosho yake ina uwezo wa kutengeneza insulin, isipokuwa haikizi vile vigezo ama sio sahihi ambavyo vinahitajika, kwamba anapata msaidizi lakini ni kidogo, hivyo anasaidiwa na vidonge kwa ajili ya kuweza kuweka sawa hali yake. Hii ndio tunaita kwamba sukari type 2. Lakini ipi effect ya sukari type 1 na ipi effect ya sukari type 2? Sukari type 1 ina effect kubwa zaidi kuliko sukari type 2, japokuwa wote watakuwa na changamoto ya sukari. Sukari type 1 kwanza itakusababishia kuwa na uchovu wa mara kwa mara, kupata maumivu ya mwili, mfano miguu kufa ganzi ama kuwaka moto, macho kuwa hafifu, kupata maumivu ya kiuno ama uti wa mgongo. Wakati mwingine hata pingili za uti wa mgongo pia inakuwa ni changamoto kwa upande wako pia vile vile. Na pia unaweza ukapata kidonda kikachelewa kupona. Unaweza kupata kidonda ukakaa nacho hata mwezi mzima, japo ni kidonda kidogo ambacho kinahitajika kupona ndani ya siku 3 mpaka siku 7, lakini unaweza kukaa nacho kwa siku 14 mpaka siku 21, wakati mwingine mpaka siku 28, bado kikaa kinaendelea kukusumbua sababu ya changamoto ya sukari type 1. Mara nyingi vidonda vinawasumbua sana wenye sukari type 1. Na wenye sukari type 2, sukari type 2 mara nyingi huwa hupata sana shida ya macho. Wanaume kukosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa, wanawake pia kukosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa na kupata maumivu ya viungo vya mwili, miguu kufa ganzi na kuwaka moto. Wao wanaweza kupata vidonda lakini vinaweza vikawahi kupona, labda tu pale kongosho yao inapokuwa haina uwezo kabisa wa kuweza kutengeneza insulin. Hapo ndio unaweza kujikuta kwamba unaweza kupata vidonda na ikawa ni changamoto kwa upande wao katika uponaji. Tiba, tukianzia katika upande wa sukari type 1 na sukari type 2, tunamsaidia vipi mwenye sukari type 1 na tunamsaidia vipi mwenye sukari type 2? Mwenye sukari type 1 atapata dawa kwa ajili ya kuweza kurutubisha kongosho yake ili iweze kutengeneza ile homoni ya insulin. Yeah. Lakini dawa hii atakuwa anatumia kwa kipindi kirefu, kwa sababu kwamba kongosho yake tuna imani kwamba haina uwezo wa kutengeneza ile insulin. Sasa lazima tumpatie dawa kwa ajili ya kuweza kutengeneza ile insulin na aachane na sindano za insulin. Badala yake atarudi katika upande wa vidonge na kutumia tiba lishe kwa ajili ya kuweza kumpatia nguvu na kwa ajili ya kuweza kumrutubishia kongosho yake iweze kutengeneza ile insulin, arudi kukaa vyema. Mwenye sukari type 2 anapata dawa na anarudi katika hali nzuri kabisa. Sababu na imani kwamba mwenye sukari type 2 bado hajaweza kutumia sindano za insulin, lakini anapata dawa. Wakati mwingine sukari type 2 inaweza ikashuti Mpaka 20, 20 na, lakini anapata dawa vizuri na anarudi katika hali nzuri kabisa, kubaki normal katika viwango vyake vya sukari. Normal tunazungumzia ni 5, 6, 7, hii yote ni normal. Kama sukari yako inafika mpaka 20, ikija kuwa 7, maana yake umepiga hatua nzuri na umefikia katika hatua nzuri. Kwa hiyo usikate tamaa kuhusiana na changamoto ya sukari. Popote pale ulipo una changamoto ya sukari, anza dawa sasa hivi ili uweze kurudi katika hatua nzuri na uweze kukaa vyema. Uondokane na changamoto zote zinazokusumbua katika mwili wako. Uchovu wa mara kwa mara, kujisaidia haja ndogo sana nyakati za usiku, kupata maumivu ya viungo, macho hafifu, miguu kufa ganzi na kuwaka moto, kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, uwe mwanamke ama uwe mwanaume, na pia kuweza kutokewa na hadha ndogo ndogo ambazo ni kero kwa upande wako. Anza dawa sasa hivi, tiba lishe, dawa za asili, dawa ni nzuri sana, zina uwezo wa kuweza kumaliza changamoto yako popote pale ulipo. Yeah. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nipigie simu kama unahitaji dawa hizi, na nipigie simu kama unahitaji kufika ofisini kwetu niweze kukuelekeza ufike ili uweze kupata tiba iliyo sahihi. Upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tunakutumia dawa huko ulipo. Namba za simu nimekuelekeza, piga simu ili uweze kutumiwa dawa, au kama unaye ndugu Dar es Salaam, muagize ofisini aje kuchukua dawa akutumie. Mimi ni mshauri ambaye ninakushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Witch Doctor Traditional. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.